Mambo ya hila, watu wameona mnapendana, wameleta hila kwenye ndoa yako. Nakwambia kabisa, watu wameleta hila kwenye ndoa yako. Wanafikiri unapambana na mke wako na mume wako, kumbe wanapambana madudu yamekaa huko nyuma kwa mke wako. Shetani ameleta hila kwenye ndoa yako, usiwe na amani. Wengine mambo yameingia, shida imeingia kwenye ndoa kwa sababu tu ya mambo ya kusingiziwa. Kuna watu ndoa zimepata shida kwa sababu mambo ya kusingiziwa. Na mojawapo kitu ambacho kitakusumbua sana, moja ya kitu ambacho kinauma kuliko unavyofikiria ni mambo ya mahusiano, yanaumiza sana kuliko unavyofikiria wewe. Unaweza kaibiwa 50,000 sasa hivi usiumie sana kama kwenye mahusiano. Mnakubaliana na mimi, mnakataa? Mnaona aibu kusema, si ndio? Oneni aibu tu. Si ndio mambo yanayotesa? Ni connection ya kimungu hiyo. Kwa hiyo shetani anajua kabisa nikimgusa huyu hapa anajionaga kweli, ngoja kila saa tu na mume wake na mke wake, ngoja nimchokoze vizuri. Anajifanya anamwimbia Mungu sana, anajifanya anahubiri sana, anajifanya anafundisha sana, anajifanya anafanya mambo ya kimungu sana. Tunamgusa kwa hila kwenye ndoa yake. Linatengenezwa zengwe hilo, linatengenezwa zengwe limeiva. Si vijana tunasema zengwe limeiva. Huna hili wala lile. Mwenzako anakuja amekuvimbia, unasemesha amekununia, unasemesha amekukasirikia, mara unatengana na mke wako, mara wachumba wanakuacha, kumbe ni hila. Unajifanya marafiki zangu, mnamwona mwenzangu, mnaona mchumba wangu, unamwona mwenzangu, unamwona mchumba wangu alivyo handsome, unamwona alivyo beautiful, unamwona wanakuangalia tu. Hila zinatengenezwa, wanazunguka tu pembeni, kumbe wenyewe ndio watakao waolewe, waoe. Unamfahamu fulani, wanaanza kupewa historia ya maisha yako, yale ya mwaka ule ulikuwa ulivyokuwa na vurugu kabla hujamjua Yesu sawa sawa. Imeiva hivi. Wanaonyeshwa na picha zako zile ambazo ulikuwa unapiga ukiwa bar, ukiwa kwenye klabu, kwenye mafiesta, kwenye manini, madisco, wanaonyeshwa kwa sababu wanazo. Wanakuja kuangalia, mwenzako anakuja kuangalia hivi, anashangaa kitu gani kimetokea. Sasa kwa sababu anajua bado na maisha hayo, unashangaa unaachwa, unafikiri umeachwa tu kwa sababu umeachwa, kumbe adui ametengeneza hila juu yako. Sasa kwa sababu hujagundua, upo tu, na kwa sababu umefanywa hivyo wiki nzima huji kanisani. Mpendwa, uko wapi? Niacheni jamani, niko busy. Hauko busy, unaumia, unaugua huko ndani. Nyimbo zote zimeisha za maombolezo, umemaliza na nyimbo zote za kulia, umemaliza, umebakia pale umesinyaa, umevimba, unataka kusababisha mpaka na matatizo mengine. Maana umemaliza siku moja ujala, siku ya pili sio kama umefunga, una maumivu, mauchungu kibao. Hila. Njoo tumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Wahi kanisani, msifu Mungu na kumwabudu Mungu kwa kumaanisha uone vitu vinavyoachia.